Naam, tukiangazia mengine ni kwamba vijana kutoka kaunti mbalimbali chini ya muungano wa Kenya Youth Organisation wameafikiana kushirikiana na kuchukua nafasi zao za uongozi kando na kutafuta mbinu za kisasa za kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Wakizungumza mjini Kisii katika hafla ya uzinduzi wa tawi la Kisii la muungano huo, Rais wa muungano huo nchini Joseph Chuchu aliwarai viongozi wa kitaifa kuwapa nafasi vijana katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Aidha, imebainika kwamba ukosefu wa kazi, matumizi ya mihadarati na msongo wa mawazo ndizo changamoto kuu zinazowakabili vijana humu nchini.
We have brought the youths together at least kuhakikisha that our youths wamesikika. Kuna the promises that our government promised the youths, ikiwemo mambo ya unemployment, ikiwemo mambo ya kuna hizo scholarships na kuna mambo ya bursaries, na ndio maana tuko hapa kama youths kuhakikisha that we the youths tumesikika kwa serikali.
We are tired of being called a depressed generation. It's time we rise up, it's time we be unified and fight for our future. This is the right time we do that. The moment we start fighting each other, we are going to be called a dead generation, and the next coming generation won't have any hope. So this is why we are having Kenya Youth Organization, for us to come together and fight for our future.
We are very happy as the youths of Kenya. We want to start fighting for our rights, but peacefully. We want to involve all our leaders all over the country. They be with us, they work with us so that we come up, we make youth agenda as a reality.
I've heard from the national chair that it is an aligned movement. Prepare yourselves for innovations, entrepreneurship and mentorship. Hapo ndio tuna shida sisi kama wazazi na wazee. And you have also to network and work with the elders and government.
Na vijana katika kaunti ya Isiolo ni miongoni mwa wanaonufaika na mafunzo ya kiufundi.